Nimepewa mimi na Mwenyezi Mungu ili niufikishie walimwengu wote, kuanzia hapa Kenya ambapo nimezaliwa, ifikie nchi zote na watu wote ambao wanaishi katika dunia. Ujumbe huu umetokana na Mwenyezi Mungu ambaye ametupa uhai wake hapa dunia hii, ili tuwe tukitumika na hii uhai kumsifu na kumtukuza na kufanya asifiwe na watu wote wa ulimwengu mzima. Na amenielezea kwamba yeye ni Mungu mmoja peke yake, hana mwenziwe. Alifanya ulimwengu akiwa peke yake ikawako. Watu wote wa ulimwengu aliwafanya wakawako akiwa peke yake bila kuwa na mwingine. Amenielezea kwamba hafanani na mwingine yoyote na hakuna yeyote anayetoshana na yeye katika miungu ile inatengenezwa na wanadamu hapa duniani kwa mikono yao. Akanielezea kwamba nielezee wanadamu wote Yesu ambaye anasifiwa katika makanisa na amejengewa makanisa katika dunia zote. Nielezee walimwengu wote waachane na kusifu Yesu, wamsifu Mwenyezi Mungu pekee. Maana yake Mwenyezi Mungu hafanani na Yesu na hatosani na Yesu. Yesu ni sanamu ya picha ya mtu mweupe mzungu, watu wanasifu katika makanisa. Watu waache kusifu Yesu, waache kuimbia Yesu nyimbo, waache kupitizia maombi kwa Yesu. Kama wanaabudu, waabudu Mungu peke yake. Kama wanaimba nyimbo za kusifu Mungu, waimbe nyimbo za kusifu Mungu akiwa peke yake. Kama wanaomba au wanasali, maombi yao waelekeze kwa Mungu peke yake, waache kupeleka kwa Yesu. Maana yake Yesu ni Mungu wa kuundwa na kalamu na akina Matthew, John, Marko. Kwa hivyo ni Mungu wa kutengenezwa na wanadamu, bali sio Mungu kamwe ambaye anastahili kuabudiwa au kupewa sifa ya aina yoyote. Hii dunia Mwenyezi Mungu amesema ni yake peke yake, wanadamu wote ni wake peke yake, na hahusisi Yesu. Yesu hakuna mahali anahusiana na kufanya wanadamu waweko. Kwa hivyo hii ujumbe Mwenyezi Mungu amenipa ili nifikishe ulimwengu wote, ili walimwengu wajue iko Mungu mbaya ambaye ako hapa duniani anaabudiwa badala ya Mwenyezi Mungu, na huyu Mungu anaitwa Yesu. Kwa hivyo huyu Yesu watu waondoke katika ibada yake. Ibada ya Jumapili ni ibada ya kuabudu sanamu hii inaitwa Yesu. Siku ya ibada ya Mwenyezi Mungu ni siku ya Jumamosi, lakini siku ya Jumapili ni siku imeundwa na wanadamu wale wanatengeneza Yesu kuwa Mungu. Kwa hivyo ni siku ya ibada ya kuabudu sanamu hiyo ya mtu mweupe mzungu anaitwa Yesu. Ni wakati huu Mwenyezi Mungu ametumana ya kwamba muondoe ibada ya Yesu katika mioyo yenu, muondoe ibada ya Yesu katika midomo yenu, sababu Yesu sio Mungu wa kweli, bali ni Mungu wa sanamu na picha ya mtu mweupe mzungu ambaye watu wanasifu wakisemaga ni mtoto wa Mungu. Mungu ni wa pekee, hana mwenziwe.
Anaitwa Yesu. Yeye asifiwe akiwa peke yake, aheshimiwe, apewe sifa zake na apewe heshima yake. Heshima yake na sifa zake zisirudi tena kupewa Yesu. Hivyo ndivyo amesema, na huo ujumbe imetoka katika kinywa chake. Asanteni walimwengu wote. Dhai, dhai, dhai.